Wapumbavu hushangiliwa mwanzoni, lakini werevu hushangiliwa mwishoni. Kuna baadhi ya watu wanapoanza kufanya shughuli zao au kufanya mambo yao, wanataka kusapotiwa na watu, kutiwa moyo na watu, kusifiwa na watu kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo pale ambapo anakosa sapoti, anapovunjwa moyo, anaacha kufanya ile shughuli ambayo alikuwa ameianzisha. Lakini kwa sababu ya ujinga uliopo ndani yake, anadhani kwamba hicho kitu ambacho anakifanya kwa sababu watu hawakikubali, hawezi kufikia mbali. Lakini mtu ambaye ni mwelevu, yeye anaamini kuwa anapoanza kufanya shughuli yoyote ile hawezi kueleweka mwanzoni. Kwa hiyo yeye huendelea kufanya shughuli hata kama anadhihakiwa, hata kama anatukanwa, hata kama anasema vibaya. Anachoamini ni kwamba wakati anafanya shughuli zake ndivyo ambavyo jambo lake linakwenda kukamilika. Watu wengi sana kwa sababu ya macho yao huwa hawaoni mwisho wa jambo, lakini mwelevu huona mwisho wa jambo, na anapouona ule mwisho wa jambo kuwa ni utakuwa ni mzuri, utakuwa ni bora. Kwa hiyo mwanzoni hudharaulika, hutukana, husemwa vibaya, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, kadiri muda unavyozidi kwenda, anaanza kueleweka, na jambo lake likikamilika, anaanza kushangiliwa na anaanza kuangaliwa, watu wengi wanaanza kumshangaa kwa vile ambavyo amefanikiwa, na watu wengi sana wanaanza kutamani sasa kufanya kile kitu ambacho yeye alikuwa ameanza kukifanya. Kwa hiyo kelele, maneno mabaya, kuvunjwa moyo kusikukatishe tamaa. Hakikisha lile jambo ambalo umeanza kulifanya unaendelea. Unapokutana na changamoto unazitatua, ndivyo ambavyo unazidi kupata mafanikio katika shughuli yako. Wapumbavu hushangiliwa mwanzoni, werevu hushangiliwa mwishoni.